Wave to me. Come on, girls. Hi. Yeah. Mumerudi? Mnanisikia? Nikae hapa. Ah, si hapa. Nirudi. Aya, some girls wasongeshe hiyo pulpit kuje hapa. But I talk from here, right? Yes. Thank you so much. I'm privileged to be here today. I stand before great people of this country. And not only this country, even to the world. You might not be great today, but we say even the great people, they were once beginners. And so you are in the right place. Say amen. Amen. Naitwa Pastor Daktari Salina Jelimo Cheruiyot. Ngojea, unakimbilia Wekesa nini? Wekesa. Sawa sawa. I am born in Baringo. I am a Kalenjin by birth. And then I am a Luhya by choice. Iko sawa? So I'm born in Baringo, married Western, na Mluhya moja mzuri sana. Hata nyinyi mkiona mtaconfirm. Then I am preaching in Nandi. Today I stand before you to encourage you. And first and foremost, we will read the word of God. Bible say, and by faith, Moses, when he was come to years, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Look at your neighbor and say, "Neighbor, today we are going where we belong." Say amen. Amen. The Bible says, and when Moses was a grown up like you, he said, "I am not belonging here." And he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. And he said, "I know my people. I don't belong here. I belong to the people of God." And he said, "From here, by faith, I am going where I belong." I have come with one message today, that some of you, you are where you are, and that is not where you are supposed to be. Some of you, your grade is not reading who you are. Some of your grades is not you. And today, by faith, we are going where we. Let's pray together. We are going where we belong. Some of you, you are regretting. You are in Form 4. You join Form 1 ukiwa daktari. Sahi bado ni daktari lakini ya miti shamba. Because the grades you are getting is no longer daktari. And so today we are saying we are going as Koru Girls where we refuse to remain in Egypt for long. And the Bible says Moses, he said, "I rather suffer, but I go where I belong." That is message to all of us, that we are going where we say amen. Amen. Mbaya. Ni mzuri. Wapi ni mzuri, shule ama nyumbani? Nyumbani. Oh, nyumbani? Oh, kuna nini nyumbani? Ati boyfriend. Listen, you are back to school. And let me tell you, you have come to school with one purpose. Wacha nijaribu kuulizia mmoja wenu, simama kidogo. Kwisha wewe. Nani alikununulia hii nguo uko nayo? Mzazi. Nani alikusukia nywele? Mzazi. Mzazi. Viatu? Mzazi. Socks? Tai? Kitabu? Hata hii ya ndani? Jesus. Wewe uko na nini yako? Jina nani alikupea?
Mzazi.
So ukisimama hivi uko na nini yako? Ambia sisi ukweli. What do you have? What is yours? Come on, ladies, what is yours? Eh? Ati yako na nini? Mwili.
Hebu imagine mzazi ya huyu akujie vitu yake yote saa hii mpaka jina. Unajua tutapata mtu kama Blue Band hana jina na anatembea kwa corridor. You are here. What is your name?
Michelle, sir.
Michelle, you are here to look for your name. What do you want to be when you grow up? Or you have already grown up? Or she's already grown up? What do you want to be then tomorrow after Form 4? A wife?
Nurse.
Huh? What?
I want to be a nurse.
A nurse. You know, the day you will be a nurse, Michelle, you utaweza stua mama yako. Useme, "Hello mom, unaweza kujia jina yako. Nimepata yangu." So utaitwa Daktari Michelle. Unanipata? So you are here, hata kama nyumbani mzuri, you are here to change your name. You are here to look for your name. I bless you, will be a nurse in Jesus' name. Hi. We are going where we belong. Say amen. Amen. Kwa ile grade ulipata kabla hujatoka hapa. Nini tena? Harakisheni bwana. Amra, ninatembea na saa. Mumepeana? Tuwapigia makofi? No, nikifanya mnachapa moja. Wasichana, eh. Ati we are going where? We are going where? Say amen. So, I usually tell girls that I am a motivational speaker, not because that I've learned so much, but because during my time, stupidity located me in a good school like Akoru Girls. When I was in a Form 2, I joined Form 1. And my dad told me, "Selina, enda ushikilie. After Form 2, nitakupeleka Kapropita Girls." And so every time, sikuwahi soma, nilikuwa nashikilia. Knowing that one day, one time, I will leave this school. I never respected teachers because I knew by the way and by the road and by all means I will. I will. And so, in Form 1, sikuwahi shikanisha. Form 2, because I knew I will what? I will leave. When my dad came to school, I was in Form 2, term 3. Sina kitabu ya English. I am shakala bakala. I thought that was the day to leave Solian Girls. Na nilipoona baba yangu akienda ofisi, nikaanza kupiga bei vitu nilikuwa naye, sema tai, bei ya kuondoka. Nikauza na 50 bob. Sweta bei ya kuondoka, nikauza. Niliuza hata skirt, nikaambia mtu utapata kwa dom, I'm going to prepare to leave. So when I kidogo kidogo nikasikia nikaambiwa, "We, unaitwa." Unasikianga aje ukiambiwa unaitwa? Kesi nani anakuita? Inakuanga ukiambiwa unaitwa, nani anakuanga amekuita? Deputy. Nikaambiwa unaitwa. Mimi ninakimbia nikijiambia mashida ya hii shule yote na mateso imeniwacha. Today I am leaving for better school. Nilipofika nikaambiwa, "Unamjua huyu?" Nikaambia, "Ndio." "Who is this?" Nikaambia, "This is my dad." Baba akaniambia, "Habari ya shule?" Nikaambia, "Mzuri." Ndani yangu nasema, "Tuondoke tuende home." Baba akaniambia, "Unajikaza?" Nikaambia, "Ndio," lakini ndani nasema mahali pa kujikaza sio kuenda kujikaza. That is term 2, Form 2, term 3. Mwalimu principal akaniambia, "Selina, ulipata grade gani juzi?" Nikaangalia chini. You know, when you are not aware of yourself, you cannot even explain your results. Nikaangalia chini, nasema, "Ulikuwa na ngapi?" Nikamwambia, akasema, "That is not your grade, you can do better than that." Ndani yangu nasema, "But not here. We ongea, maliza, nifanye nini?" Niambia, Madam Principal asema, "Pastor, not Pastor Selina, but Lakini ameleta asali ndio ilipe fees yako ya kukilia ya kwenda. Akasema mzazi yako amejitahidi kabisa, tungependa wewe you settle. Tumerealize wewe ni tangatanga form 1 to form 4 to form 3, ni kama ndio unachukua census ya shule na kuandika kazi. Mimi ndani yangu niko naondoka leo, lakini akaniambia sikiza msichana, life is yours. Nikasema but not here. Ndani nasema nitachulia mbele. Akaniambia sasa msichana, mzazi vile ameclear fees kupitia kuleta asali, kwa sababu kwetu ni shida. Akasema sasa enda soma na ujitahidi kabisa. Oh, wapi? Akaniambia bahati mzuri ni kama principal akaenda kuita pasa. Nikauliza tu baba yangu direct, ni saa hii? Akasema wapi? Akaniambia nini? Hey! For the first time my dad alinunua sasa, hiyo kitu nilitauza bali bwana. Leo. Na nimeuza kila kitu. I have never said all. Kumbe baba aliniambia na akasahau. Listen, some of you, you are in a good school, but stupidity has located you here. Instead of working hard, you think that you still have time. Form 4 say, wako wapi form 4? Umekaa wapi? Form 3? Form grade 10. Wapi huko? Najua grade 10 wako na shida ngapi? Shida yao ni walking style na confusion. Hawajui waende choo ama waketi, hawajui, wanaweza confuse choo na kwa principal. Watu wanasoma darasa lakini grade 10 analipa fees. Huko mahali nimetoka si hapa. Mlifikiria ni hapa? Form 3 wako pia na shida ngapi? Kusota na relationship. Form 3. Wa. Kusota au pesa haiwatoshi. Form 3 say. Pesa uko naye unaona itakutosha. Si unasikia kupiga simu waonyeshe. Unawajua? Na form 4 wangu wako na shida mingi yao hata sio kuachwa, sio time, sio kunona kuliko kila mtu. Shida ni mingi kwa form 4. Hello? But today I want to speak 5 things to you girls. Number 1, for you to realize your dream, you must, and I repeat, you must remember where you come from. If you forget where you come from, utazunguka kwa corridors ya Koru Girls 4 years na kwenda bila kitu na kung'ang'ana nywele ikuwe refu kuliko kichwa. Kila wakati ni kichwa, nywele, nywele. Listen girls, angalia hapa, kutoka shingo. Kutoka shingo na kuteremka. Mnaandika nini? Mnaandika kutoka shingo, angalia, na kuteremka, kila mtu ako nayo na mtu akitaka atapata. Kutoka wapi? Lakini kutoka shingo na kwenda juu inatafutwa kwa darasa. Kama ni figure, sisi wote tuko nayo. Figure kama yangu ya 20 liters iko. Figure 8 iko. Confirm your figure. Figure yako ni ngapi? Can you shout your figure? Ati figure 8 na umekaa hivi. Listen girls, kutoka shingo na kuteremka kila mtu ako na. Kwa hivyo huwezi kututisha na figure. Hata sisi tuko. Huwezi kututisha na mafurupanya. Huwezi kututisha na uvas. Wajaluo wanaita uvas kama ni kubwa. Kama mtoto yangu hapo grade 10 nimeona inaitwa memory card. Ilitaka kumea ikakufa.
I repeat again. For you to realize, listen girls, mtacheka nikiondoka. For you to realize your dream and to reach your destiny, remember where you come. How is your family? Look at your home. Wachana na Koru. Hii shule tunakasiwa. Hii shule tutachoma. Hii shule tutaenda tutamada. Let me tell you, hii ni shule ilianzishwa na iko na msingi yake. Nilienda mahali pengine wasichana wakatishia principal, ati hiyo principal must go. Listen. Walipofanya uchunguzi wakarealize principal hana makosa, wakapea principal cheo kutoka senior principal mpaka chief principal. Wasichana waliokuwa wanasema principal must go, ikapenduka ikasema hawa must go. Listen girls, Koru Girls will remain. You have come here for a period of 3 years or 4 years to change your name and to change your family. Can you say, I am the life changer? I am the life changer. Look here, say, I am the life changer. Some of you umekuja umevuruta skirt tu. Mwalimu anashinda akisema hiyo skirt ni fupi. Mwalimu anang'ang'ana kukuambia funika uchi yako. Mwalimu anajaribu kukuambia hiyo skirt si ya hapa. Kazi yako ni kuchungulia ukifikiria skirt yako. The more you expose the body, the more you are loved. Nobody will ever love you. By the way, breaking news, men don't love women who are naked. They say when you are naked, you belong to the public. Yeah. Listen, girls, this is a cult, okay? If you cannot respect yourself, wacha niongelelee yangu tu, utaunda unda tu. Ama mpiko aje hii? Nitumie ile ama hii? Hii yangu? Ndio niwashike shike kichwa, si ndio? Nasema, how is your family? Muko na magari? Muko na ghorofa? Ni yako? Ati ni yako? Ni yako. Madam Principal, allow me to say this. There is only a woman or a lady in this world mwenye hana kwao. Ukiwa kwenyu, ukiwa mkubwa, baba anasema ataenda lini kwake. Ukiwa kwako, ukileta shida shida, wanasema arudi kwao. Ukiangalia kabisa kwenyu ni wapi? Let's just talk. Kwetu ni mbinguni. For you to be respected as a girl, as a woman, work hard. Girls are not respected because of the figure. You are not respected because you are brown. Am I communicating? Yes. You are respected because of what you have. And not just what you have, but what you have upstairs. Mnanisikia? Some of us, kile tumeongeza yake kwa hii shule ni kilos. You have come here to add value to yourself. You are coming from home after half term. Listen, go back to class, settle, remember where you come from. Wakati unatangatanga kwa corridors ya hapa Koru, how is your mother? How is your father? Wakati unalazimishwa kuvuruta skirt, how is your home? How is your home? Some of you muko hapa kwa sababu ya villagers walisanya pesa ndio usome. Some of you, you are here because of some bursaries. Some of you, you are here because of your brother. You came here, ukiingia hiyo gate, you were very focused. You were saying, "I came alone, I will go alone." And then you get confused on your way. That is why I've read the words that we are going back to where we belong. Which grade we belong, Koru Girls? Shout your grade. Ngoja kwanza, wacha tufanye, wacha principal ajue hii. Wangapi wanasema kwa ile grade nilipata last time, that was my grade? Hiyo ni results yangu, hapo ndio nguvu yangu inaishia. Wangapi wanatuashua kabisa ile grade alienda nayo nyumbani juzi, hiyo ndio grade yake? That was your last, that is the best you can give. Inua mkono juu. That was your best. Madam Principal, nataka uone. Hakuna mtu alileta results yake. Nani anasema ile results alipata juzi ni yake? Weka mkono juu. Ilikuwa ya nani? Ati shetani. Nasema, those results that you got the other day, Is that your results? Is that where you belong? No. Oneni sasa. Ngoja, shika hiyo results mbaya. Wacha kukaa kulalalala. Tumekuja hapa kubadilisha jina yetu na jina ya kwe. Shika hiyo results mbaya. Twende 1, 2, 3. Umekamata hiyo results mbaya ulipata juzi. How can you get E in maths? How? How can you get D minus in sciences, in humanities? Shika hiyo results mbaya. Nataka tutupe ipite gate. Hiyo results ambayo sio yetu. Chukua. Angalia jirani kama anachukua ama anakuiba. Chukua. Haya, tutupe, 1, 2, 3. Chukua ile yako. We ready, start. We ready, start, Koru Girls. Wewe wacha kusema eh na hata hujaiona eh. Shika ile unajua unaweza pata, shika. We ready, start. Leta. Hello. Some of us, we are here because of some good guardians. There is some people walijitolea kukulipia fees, and you are here forgetting yourself. For you to realize, for you to reach where you are going, remember where you came from. And I say you might not change yesterday, but you can change tomorrow. Nobody has ever changed history, but you can change your future. You might not change the boyfriend of your mother. Who is the boyfriend of your mother? My dad. Your dad. But you can change the boyfriend to marry you. Come on, girls. You might not change how you lived last year, but you can change how to live in 10 years' time. Am I communicating? Yes. So I've said, remember where you. Wakati unasema, "Oh my God, oh my God, oh my God." How is your family? Come on, girls, out home. Wakati unatutisha na kupaka lipstick na kupaka makeup weekend na kukaa ni kama ni wewe peke yako kwa shule, how is your family? You know, sometimes in high school, sikuwamalizia story, after baba yangu kumbe alisahau kwamba nilikuwa nitolewe, I went and settled in form 3 and I started to perform. And I used to go to a corner na naita mkutano. I call a meeting of three people. I, me and myself. And I say, "Salina, hey!" Nikamwambia, "Kuja hapa. Come here. Come close here. Some of you, you have forgot yourself. Some of you, you are losing yourself every day. Unakuja unaingia kikundi inaitwa Sisi. Sisi tuko sawa. Umaianguka subject kwa darasa mko wengi. Mnasikianga aje mkianguka wengi? Hey. Sasa hiyo sasa tulianguka wote. Tuko we? Listen, girls, we say before reality slaps you, slap yourself. Come on, girls. Before reality slaps you, let's pray together. Before reality slaps you. Sometimes ukiwa kwa group kuna kajoto fulani. Wakisema twende nyumbani, tunataka nyumbani. Hata tureleasiwe saa hii. Ngojea wakati shule watapiga kengele isiyo normal na kusema kila mtu kwa assembly. Na mkifika hapo bado kuna joto, maana wenzako wanakwambia, "Tunaenda. Sisi tuko. Hata wavulana wameenda, hata wavulana walireleasiwa. Sisi kwa tukue hapa." Wakati wanasema kila mtu kwao, is when reality slaps you. Ndio unakumbuka, kumbe naishingi na shosho. Kumbe sina transport. Kumbe kwetu ni Baringo. Kumbe kwetu ni Kisumu. Lakini ukiwa group, tutaenda. Wakati umestep kwa hiyo gate, ukijaribu kurokota ile kundi yako, wanakwambia, "We, kila mtu kwao." Ngoja girls, reality imewahi kukuslap kwa maisha? Umewahi fanya kitu mkiwa wengi alafu ukibaki peke yako unajihurumia? We solve a case, madam, in a school where a girl was involved in lesbianism. Na msichana anasema, "Hata sijui niliingia aje." Na wakiwa wengi wanasema, Tuko wengi. Sisi tumeoa. Sisi tunafuliwa nguo. Sisi ndio wale wazee. Wakati aliambiwa kila mtu enda leta mzazi, is when reality slaps girls. Na msichana mmoja alikuja kupiga magoti kwa principal na kusema, "Madam, hata ukinifukuza, hata baba yangu tulizika mwaka jana, sina mtu wa kunitetea." Lakini wakiwa wengi, tunaitwa sweetheart, tunaitwa darling, bibi, carrot, pilipili hoho, kitunguu saumu. Wait until reality slaps you. And when you realize that there is a place where I come from, before you do anything, kumbuka you are the results of your decision. You are the results of your choice. Girls, choose today to be the best tomorrow. Kuna wasichana ukiuliza hapa, "Madam, what do you want to be?" "Oh, I want to be a doctor. I want to be daktari." Vile anatembea kwa corridor ya Koru, anatembea kama patient. Na ni daktari. Those are two people different. "Oh, what do you want to be?" "I want to be a policewoman." Lakini vile anatembea kwa corridor ya Koru, anakaa suspect. Anakaa criminal. Yeye ndiye anakaa ni kama anachukua payroll, na ndio sio class, sio school prefect. Umeipata mtu anajifanyanga prefect na si prefect? Hello? Remember where you come from. Say amen. Amen. Number 2, you must. Unaenda kusema Koru. It's not bad to cheer your school, but sometimes call yourself a meeting. Ask yourself, is that you or somebody else is talking inside you? Girls, listen. If you pretend to be somebody else in life, you must lose yourself first so that you be another person. And I told girls like you that it is better you lose everybody in this world. Never. I say never lose yourself. Come on, girls. Some of the things that these young people are doing, it's not that you are doing because you love it, but because of peer pressure. Kila mahali watu wanasema, "Unakaaje bila boyfriend? Uko sure haijaionjwa? Uko sure wewe ni vajo? Ukitembea hivi uko sawa?" Hey. Unaona wasichana wenye wako kwa relationship, unajiambia, "I wish ningekuwa hapo." Unaona msichana anahugiwa hivi mpaka unasema, "Na anafeel aje?" Kuja hapa msichana yangu, kuja. Hii ni maji yangu. Utanifungulia. Umeona mtu anahugiwa hivi mpaka unasema, "Oh my God. Oh, na anafeel aje?" Unasikia kuhugiwa. That is peer pressure. Listen, girls, when you see somebody anahugiwa, jiambie, "I have my life. I have my..." Look at your neighbor and say, "Neighbor, I have my life."
I have my life.
Nifungulie sasa maji. Hey. Semeni, ah. Number 1, for you to realize your destiny, I've said what? Remember where? And the word ile tulisoma ilisema we are going where we Number 2, I've said what?
belong.
You must. Na sio tafadhali, na sio excuse me, you must overcome peer pressure. Peer pressure. Bwire asema mlikosania nini? You know, when I was in class 7, I was a full-time Christian, very dedicated and devoted to Christ. But there was this girl who was my friend, and she told me, "Selina, unakaaje bila catch up?" Tuliita catch up wakati yetu. "Unakaaje bila kuwa na mtu ya kujishikilia?" Naitwa kishikilio. Now, nikamuuliza mtu anapataje boyfriend? Akaniambia kama hawajakuapproach, you can approach. Na akanifunza jinsi ya kuandika barua. Nipewe sasa ile microphone yangu imekataa. And so tukiwa PPI, I was given to read the word. Na bahati mbaya nikasema, "Bwana asifiwe."
Kiherehere. Na ule boyfriend yangu ameketi kule nyuma na aliitwa Patrick, kwa hivyo niliita yeye Pati. Oh. Akiwa amenyamaza, nikafikiria amefurahia vile nimesema nimeokoka. During games time akaniambia, "I want to see you." So, cut the story short, peer pressure. Nikiangalia akaniambia, "Umechagua nani?" Nikafikiria nikichagua yeye, nakumbuka when I was mang'aa. When I was mang'aa, sikuwa nakuwa na, you know, when I came my life to Jesus, nikakuja mpaka number 3, number 2, the best girl in the school. Hello? Nikafikiria nikimwacha yeye, roho yangu itastuka. Na nikimwacha Yesu nitarudi namba mwisho. Guess whom I chose? Nikamwambia, "I choose." Nyinyi mmeachwa? Mbona mnakaa suspect ya kuachwa? Nani ameachwa? Kama umeachwa sema eh. Kai, waachwaji ni wengi. I told Pati, "Listen, I choose and I say Jesus." And the man alistep out na akaondoka. Na akiwa anaenda, I told Pati, "Listen, I don't fear you are leaving me. I fear you might come back." Oh. You know, when you know you are the best, nobody will ever undermine you. And so I left the relationship like that and I continue with my studies. Nikiwa form 1, nilivuta sigara. I was a Christian. But kuna chomba alikuja kwetu na anavuta sigara hivi, alafu anaweka na side, na moshi inatoka kwa mdomo na mapua. Nikaangalia akiongea na mama yangu, nikasema, "Na anafeel aje?" Nikajiambia, "Hii lazima nionje hii." Nikaiba mayai mbili. Nikaenda nunua sigara mbili na kiberiti. Kakuja karibu nifike nyumbani, nikasema, "Kwera, hata hakuna mtu ananiona." Peer pressure. Nikapiga kiberiti chwa na nikawakisha. Na nilipovuta, mimi sikujua inavurutwa ikiwachiliwa. Nilivuruta, ilienda ikanichoke, niliamuka kama niko hospitali. Kumbe nilifaint, mimi sijijui, sijielewi. Nilivuta one way, ilienda. Peer pressure can kill you. Listen, I want to finish there with, but addiction will remain with you. Come on, girls. People can introduce you to anything and they can leave you anytime, but addiction of that drug will remain in you. You will be the one to struggle with that thing. Girls today, overcome peer pressure. Are you ready to overcome? Not because watu wako na boyfriend lazima ukuwe naye. Mimi nikiwa form 1, I was a very good girl. I wanted to please everybody in the school. Because sikuwa nimesettle. Ilikuwa mimi ndio naescort watu kwa choo na kwenda kuwangojea. Mpaka mtu akitaka kwenda loo, anasema, naambia, "Twende, twende." Na siendi acha, naenda kungojea mtu kwa choo. Some of you, you are escorters in this school. You never came for that. You came here to change your name and the name of your family, and you change the entire society. Can you say, "I am the life changer"? Say amen. Amen. Number 3, girls. Number 3. Wewe umeandika nini? Eh? Umeandika nini? Availability means you are available when you are needed in the field. You are available when you are needed in class. And not you are just available by the body. You are available plus your mind and your heart. Kuangalia sio kuona. Kuna watu wananiangalia hivi na hawanioni tangu nifike hivi hivi. Hawanioni because they are just looking at me. See me. Listen, girls, for you to realize your dream, to reach where you are going, you must be available when you are needed. Some of you, you are sitting in class, na hata akili hakuna hapo.
Kwanza vile mmetoka saa hii nyumbani, wa, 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 wa. Report wa fitina kama wamama wa village. Hey, unajua fulani alipata mimba. We, unajua fulani aliongeza mtoto. We, unajua fulani, hey, hey, hey. Unajua fulani ni kama ako na mimba. Hey, unajua fulani ni kama. That is not your business. Girls, we say when you are in school, mind your own business. The most expensive business in the world is minding your own business. Girls, when you are in the field, never be distracted. Never. When you are in class, kuna watu wako darasa kusumbua watu. Umesoma vizuri alafu unasikia anasema wa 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 wa. Machopi. Hey, mtaenda wapi? Hey, machopi. Kwanza form 3. Wa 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 wa. Mtu anaingia darasa sasa, by the way mimi sitaki madhash. Nyinyi wengine mnaonyesha watu madhash. Hebu mwaje madhash. Nilikuja peke yangu, nitarudi be. You must be available to your books. The difference, listen. The difference between a student getting A and the student getting E. Andika hapo A na E, weka hapo katikati. Andika A, chora laini. The difference between a student getting A and E, tunasema time. Andika time. When we say time, we mean time you spend in your books, time you spend in your things. The difference between a student getting E and A is what? Time is spent in books. How many hours do you spend in books? Some of you muko darasa saa 12, umekaa ni kama umerevise sana mpaka mwalimu anaenda toa taarifa. Anasema my class are revising and my class are very serious. Poleni walimu, saa zingine you are the only one who is serious. Mtu anainama kichwa mpaka principal akipita unasikia anasema, ah, good girl, you are revising well. Lakini kumbe urevise, unaanza kulaani kitabu unasema na hii shetani niondokea lini? Na wewe unakuwa unafikiria una revise. The difference between you and that student mnaita machopi. The time spent in books. Even the genius, they read. Mnanisikia? Chopi amuke ndio tuende tusome naye, ashakava 3 hours. Chopi ataamuka 5:30, aseme guy nimechoka, hata masomo haingii. Kumbe ashamaliza kusoma na kufanya homework. Mimi na ujinga yangu na ngoja Chopi amuke tuende tukunywe uji. Mimi nikasema nataka nitembee kama Chopi, nataka nikule kama Chopi, niketi vile Chopi anaketi. Kumbe kuna mahali sikujua mambo inafanyika. Some of you unasema hata machopi hawasomi, ni uongo. Those students read. Spend your time in books. Girls, when you are in class, be present with your mind and with your heart. Mnanisikia? Mnanisikia? Shake your neighbor and say, neighbor, I pray for you that you may succeed.
Neighbor, I pray for you That you may succeed.
Unajua sipo succeed atakusumbua. Kusa kichwa, shikia kichwa, shika kichwa. Ambia neighbor, nakuombea ufaulu.
Neighbor, nakuombea Ufaulu.
Ndio usinisumbue. Haya, ombea kichwa yako, sema kichwa yangu,
Kichwa yangu,
nimekubeba ya kutosha. Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Nishike vitu ya darasa
Nishike vitu ya darasa.
Na nielewe.
Na nielewe.
Na unisaidie kichwa.
Na unisaidie kichwa.
Ikifika kufanya mitihani, nikumbuke yote ambayo nimefunzwa. Oh God help me. Wasichana tulisema ni hatia. Ni hatia?
Hatia.
Hatia mbili nataka kusema. Ya kwanza ni hatia kubeba kichwa ya kilo 6 na hakuna kitu ndani. Kila siku unabeba assembly, darasa, mpaka umetafutia pillow. Unawekea pillow kitu yenye haikusaidii. Hatia ya Ni kuingizwa box na mwanaume na anatumia pesa ya mama yake kukuingiza box. Ni hatia. Unahitaji mtu boyfriend mwenye hata underwear mama yake ndiye anamnunulia. Boxer ndio pesa ya sukuma ya mama yake. Wasichana ati yo niko na mtu yangu. Wapi? Wapi? Mtu mwenye boxer ni pesa ya sukuma ya mama yake. Tisha sisi bwana na kusema niko na daktari. Walai bilai. Oh, my boyfriend ako KU, mwingine ako Nairobi. Na kumbe ako hapa Koru na boda boda. Na ndio karibu unatua kwa Koru. Wasichana eh. Can I be dangerous? Can I be dangerous? Angalia mimi nataka niharibike sasa. Nimeona time imeenda, nataka niharibike. Wasichana eh. Wacha niwaambie leo. Wanaume hawakupendi kwa sababu ati ndio umeshuka kutoka moon. Mnasikia? Hata mwingine alinipendanga nikiwa form 1. Ananiambia, "Oh, nakupenda sana. Oh, ni vile ulipozaliwa ni kama hukupanguswa, ulilambwa." Nani analambwa bwana? Kwani wewe ni ng'ombe? Hata nilipokuwa nakula githeri ulikuwa unatokelezea kwa bakuli. Yaani nikuishie mimi bakuli sasa. Listen girls, I want to be dangerous to you. Shh. Ngoja, sikiza eh. Wasichana eh. Men when they see you, 90% of men wakiwaona, except your teacher and your parents. Listen, kwani mnataka nijue, mnataka niseme nini? Kierere, kierere. Nasema many men when they look at you, they see a vessel of sex. It is you to prove to them that whatever you unafikiria kwa hiyo kichwa, I am not what you think I am. I am a different woman. And if you want to know, kenye kitu unataka ambaye niko naye hapa, utakula kwa macho. Wasichana mnajua kenye inawasumbua? Shh. Unajua kenye inawasumbua ni kitu haifiki 1 kilo. Yaani ngoja, ngoja. Unajua ni kitu hata haijaiona jua. Ngoja, ngoja niharibu. Ngoja wasichana eh. Imagine yenye inakusumbua saa hii tukate na tuweke uso hapa. Utakuja kwa dorm? Utatokelezea ikiwa kwa uso hapa? Ni kitu ingine sura mbaya kabisa. That is why inafichwa katikati ya miguu. Wasichana eh. Look at your neighbor and say, "Neighbor."
Neighbor.
Kitu isiyofika kilo 1
Kitu isiyofika kilo 1.
Isikusumbue.
Isikusumbue.
Nowadays, listen wasichana, mtacheka nikienda. Kitu ile inakusumbua ni kitu ingine kidogo sana. Unaweza tu shika na kuongelesha na kumwambia, "Tafadhali, give me time. Tulia nimalize masomo." Some of you mkiona watu wakitembea watu wanasema pass. Alafu mnaona walimu ni kama wana, ama unaona watu wanaingia kwa nyumba yao unasema pass, ndio hiyo, ndio hiyo inaanza, ndio hiyo, ndio hiyo. People are busy with other things bwana. Wasichana eh. Wacha niwaambie, the only girl ataheshimika ni wasichana watatu kwa dunia. Wasichana ngapi? Wasichana ngapi wanaheshimiwa? Mwenye ako na kitu kwa kichwa ambaye ni masomo. Msichana wa pili ni mwenye hakupeana kitu yake mpaka akafika kuolewa.
Ngoja, nyamaza. Kiherehere. Nimesema msichana wa kwanza ni mwenye ana masomo. Mwenye amechunga vizuri upstairs na downstairs. Mbona mnaniangalia vibaya? Imagine mpaka nowadays wanasema the only private part ya wasichana. Hivi ndio vile wanaume wanasema. And I want to disagree with them. Walisema the only private part sahi ni kidney na heart. Is it true? Is it true? If you are virgin, say no. Is it true? Wasichana, eh? We say in Kenya, private hospital, is it cheap or very expensive? Ongeza very. Hospital, private hospitals?
Very expensive.
Private schools?
Very expensive.
Sema vizuri, private jets?
Very expensive.
Private cars?
Very expensive.
Like mine, it is a Prado. Nilitaka mjue niko na Prado. Very That car of mine is worth 8 million.
expensive.
My car. The one I'm driving in. Ati congrats. Alafu wewe ucheze cheze upeane kitu yako hapa. Uanze kupata mimba ukiwa form 3. Waambie, "Oh my God." Hata niliuliza msichana mwingine, "Kwa nini ulipata mimba?" Asema, "Pastor, imagine mtoto ya watu Brayo mwenyewe alitaka kunikufia. Aliniambia nisiponipea nakufa. Nikasema kuliko mtu anikufie, wacha nipee safari moja." Nasema private cars, private cars, private schools, private hospitals. Do you have anything private?
Yes.
Is it cheap?
No.
100,000?
No.
1 million?
No.
How much? How much? Very expensive. Lakini tuna ya wengine hapa, hata ukitaka saa 7 unapata. Hata inaweza kulwa ndani ya miwa, hata juu ya mawe, hata kwa giza. Uliza jirani, neighbor, are you sure of your life? Look here, girls, as I conclude. Niendelee nisiendelee? Saa hii tunaongea kama ni jokes. Sikiza. Ukitaka kujua kenye nasema ni serious, uliza msichana mwenye amewahi pata mimba. Uliza, ana kiherehere, kiherehere, wacha apate mimba. Ndiye anatembea na heshima. Hi. Inside her, she's regretting. Nilipata msichana mmoja akaniambia, siku utaongelesha wasichana, pastor, mwambia hawa, mwanaume anakupenda wakati hujapanua miguu. Wakati utapanulia hiyo miguu, aweke mbegu, wanaume wanaondokanga. Na nikauliza wanaume, kwa nini mkitia msichana mimba mnaondokanga? Wakaniambia, "Pastor, sasa alikuwa anapenda Arsenal." Kuna walimu wa Arsenal hapa? Walimu wako? Walimu wanaume, msikie hii. Sasa nikauliza mwanaume, kwa nini mkiweka msichana mimba mnamwachanga yeye na ulikuwa unapenda kabla hujashika mimba? Akaniambia, "Pastor, hata kama ni wewe, ukishaingiza goal, utasimama kwa goal ukisema ama unaenda ukisherehekea?" Akaniambia, "Pastor, tukiingiza goal, we relocate to another field to look for another ball." Yeah, that is what they say. Wanasema tukiingiza goal. Akaniambia, "Pastor, ukiingiza goal mpira, utabaki kwa goal post ukiimba, 'Nimeingiza, nimeingiza'?" Akaniambia ikiingia goal, tunatorokanga kusherehekea kwa umbali na haturudi kwa hiyo kiwanja. We relocate to another field. Tutafute tuingize mpira ingine. Kaanga mkijua wewe ndio utabaki na mpira. Ama ni uongo? Saa ile unabeba ball, wale mmewahi beba ama mmewahi beba kwa mawazo. Kijana amewahi kaa kando yako akabeba na wewe? Hata wanakaanga wanakujua. Wasichana, hii vitu Tunawaambia, niliongelesha wasichana wengine, nasema, "Pastor, unatukataza juu wewe uko na Wekesa." Nikamwambia, "Hatukatai, tuko na mabwana. But we are telling you reality." Sawa?
Yes.
Wanaume wakiingiza goal, they relocate to another field, watafute mpira ingine waingize. So wewe ndio utabeba ball peke yako. Mwezi moja, bado unatudanganya ni malaria. Mwezi ya pili una introduce pneumonia. Mwezi ya nne una introduce typhoid. Una introduce nini? Kwashiorkor. Endelea. Ikifika miezi 9, miezi 8, unasema hii ni growth kwa tumbo, inafaa itolewe. Yaani kuna watoto hata wanafaa kuitwa malaria tu, madam. Wamekuwa malaria mwezi ya kwanza. Listen, girls, men are looking for you, waingize goal. Then they relocate to another school, waingize goal. Then waende another field, goal. Sema, "It is not me."
It is not me.